Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu. Mpendwa mfuatiliaji wa kipindi chetu popote ulipo, Mungu akubariki sana. Hii ni TV yako pendwa, Bado Kuna Ushindi TV, na mimi ninayekuletea mafundisho haya ni mtumishi wako na rafiki yako Daniel Anthony Kitua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeguswa ndani ya moyo wangu na ni wajibu wangu kumtumikia Mungu kwa ajili ya kuleta ufahamu kwa watu wa Mungu kama nilivyoitwa. Hivyo popote ulipo, wewe ni mtu wa thamani sana kwangu, na ndio maana ninakuomba tuwe pamoja. Lakini ninaamini ya kwamba utaendelea kuwaelekeza na kuwashirikisha wengine kipindi chetu kizuri hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu tunavyo vipindi mbalimbali na mafundisho mengi mengi. Kwa hiyo basi usikose, wakati huu ni wakati wako sahihi. Jinsi unavyoelewa mambo ndivyo unavyoweza kuwa mshindi dhidi ya vita nyingi. Basi hata hivyo, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Wewe ni mtu wa thamani sana, usingoje. Hebu subscribe, kwa sababu utakapo subscribe unatutia sisi na sisi unatuunga mkono katika kuendelea na kazi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ninataka tutafakari kwa pamoja hatari iliyofichika katika huduma ya kinabii au unabii wa karne ya 21. Hatari iliyofichika katika huduma ya unabii katika karne ya 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna jambo ambalo leo linaumiza watu wengi ni pale watu wanapokosa kufahamu au kuwa na kina cha uelewa juu ya unabii. Kwa bahati nzuri, miongoni mwa zile huduma tano, huduma ya unabii ina mvuto wa kipekee na ina nguvu ya kuwavuta watu kuamini, na ni vizuri kabisa, lakini ni lazima uwe na tahadhari. Biblia inatupa maonyo ya kwamba kuna unabii wa uongo, na mimi sio lengo langu kusema hakuna unabii. Unabii upo, na mimi ninaamini na ninaupenda na ninaukubali, kwa sababu hata Biblia ninayoisoma imejengwa kwa mafundisho ya kinabii pamoja na ndoto na mafunuo na mambo mengine kadha wa kadha. Basi leo kwa kuanza, tunataka tujifundishe vigezo vitatu ambavyo tutavitumia kama chombo cha uchunguzi kwa ajili ya kupima unabii, kwa ajili ya kupima unabii au kumpima nabii anayoyasema ni ya Mungu au sio ya Mungu, anayoyafanya yana uhusiano na upande gani wa kiroho. Watu wengi pasipo kujua, unajua nabii ni chombo kinachotumika katika ulimwengu wa roho. Inaweza ukawa ulimwengu wa roho upande wa giza, ulimwengu wa roho upande wa mwili. Lakini kuna athari kubwa sana ambazo zinaendelea kutokea leo, kama ambavyo tutakwenda kwa mtiririko wetu. Tutakufundisha manabii na unabii uliotokea tangu Agano la Kale, madhara yaliyotokea karne ya kwanza mpaka karne ya 20, karne ya 21 hata leo. Tutakupa kwa mifano halisi iliyotokea ili uweze kuchagua nini cha kufanya kwa mustakabali wa faida yako. Kwa hiyo kuna wingi kubwa sana katika karne hii ya leo la unabii na manabii ambao wanayumbisha imani za watu wengi. Imani za watu wengi zimekuwa legelege kwa sababu ya nabii au unabii au mafundisho yasiyo ya kweli ambayo yamehamisha watu katika Mungu na kuwapeleka watu katika kumtumainia na kumtegemea mwanadamu, jambo ambalo Biblia inalikataza kwa nguvu zote. Tunaposoma Mwanzo 24 mstari wa 11, imeandikwa hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Haya ni maneno. Hili andiko linathibitisha kuwa Kutatokea wingu la manabii wa uongo. Na tunavyoona leo uwepo wa manabii wengi wa uongo sio ajali, bali ni mkakati wa kimakusudi wa siku za mwisho ambao unahitajika kuutafuta na kuutafiti kwa ufahamu wa kina ili kupata kujua ukweli na uongo. Andiko linasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Dunia leo imekwisha danganywa kwa kiwango cha kushangaza. Watu wamepoteza mali zao, wamepoteza maisha yao, wamepoteza ndugu zao, wamepoteza kazi zao na mambo mengi kadha wa kadha. Hata imani zao zimepotea kwa sababu ya wingu hili la manabii wa uongo. Kwa hiyo lengo la masomo haya ninayotaka kukuletea ni kukupa ufahamu na uelewa ili uweze kujua kupima kipi ni kipi, nyeusi ni ipi na nyeupe ni ipi. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Hatari iliyofichika katika huduma ya unabii katika karne hii ya 21. Karama hii ya kinabii ama huduma ya kinabii ni miongoni mwa huduma tano ambazo Paulo amezieleza kwa undani na kwa kina, ambazo zimeachiliwa na Roho Mtakatifu katika Agano Jipya, sawasawa na Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 11. Lakini katika dhama hizi tunazoishi leo, karama hii na huduma hii imekuwa chanzo kikuu cha machafuko makubwa ya kiimani, kiuchumi, kimahusiano ndani ya jamii. Tunapotafuta kuchunguza ni kwa nini, tunaona wingi wa vurugu nyingi zinazotokea leo katika makanisa, namna imani za watu zinavyohama kutoka eneo moja kwenda kwingine na kuiacha Biblia mbali, ni matokeo mabaya yanayotokana na hii huduma ya kinabii kuto kuzingatiwa na bila kuichunguza kwa kina. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo neno la Mungu linatupa ufunuo binafsi wa kumjua nabii mmoja baada ya mwingine kwamba yeye ana uhusiano na upande gani. Kuna manabii ambao walikuwa ni manabii wazuri wa Mungu, lakini wakakengeuka. Kwa lugha nyingine wanaitwa manabii walioasi. Walikuwa wanakwenda vizuri, lakini kutokana na mambo ya dunia wakahama kutoka Mungu, na sasa wanatumikia vitu na sio kumtumikia Mungu. Lakini kuna manabii wale ambao ni manabii wa shetani kabisa. Lakini kuna wale manabii ambao wanaigiza kwa kutumia teknolojia zilizopo leo na zinakamata akili za watu na kuwadanganya kabisa. Kwa hiyo lengo la mafundisho haya ni kujenga imani yako ili Mungu akupe ufahamu wa kina kugundua ni wapi na namna gani unaweza ukapita salama. Huduma hii ya unabii ni huduma nzuri mno na Mungu aliachilia kwa makusudi yake, lakini ni huduma ambayo imekuwa mbaya sana katika kizazi tulicho nacho, kwa sababu imeharibu maisha ya watu wengi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wengi wameshikwa na udanganyifu kwa sababu ya huduma hii na karama hii. Imani za wengi zimekengeuka. Watu wengi leo wamekuwa hawana Mungu wa kweli, bali ni Mungu wa kufata matukio, kwa sababu karama hii imewahamisha watu na wameshindwa kuwa na namna ya kuhoji, na ikawafikisha mahali ambapo leo hawawezi kutoka. Wamekuwa mateka katikati ya shimo, wanatumikishwa kadri yule mtu mwenye hiyo karama anavyotaka na wala si Mungu anavyotaka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hii. Ndio maana Mathayo 24:11 inatupa tahadhari kwamba kutatokea manabii wengi wa uongo. Haleluya! Na hao manabii watatoa ishara mbalimbali, watafanya mambo ya kushangaza. Miongoni mwa mambo anayoyafanya kibibilia ni utabiri wa kukaribia siku za mwisho. Lakini tunapotaka kukuletea somo hili, lengo letu kubwa ni kuwapa waumini na watu wanaomwamini Kristo mikakati ya kiuchunguzi itakayowakinga dhidi ya utapeli wa kisaikolojia na wa kiroho ambao unatumiwa na manabii wa uongo. Tunataka kujifundisha kwa nini Utimilifu wa unabii sio kigezo pekee cha uhalali wa huyu mtu kuwa nabii, na ni lazima tuzingatie kiini cha ujumbe kwa tunda la kiroho. Miongoni mwa mambo ya msingi ya kujua huyu ni nabii wa kweli, anapaswa utendaji wake na utumishi wake uzingatie sana, tuone katika maisha yake tunda la Roho, kwa sababu huduma ya kinabii ni huduma inayowekwa ndani ya mtu na Mungu Roho Mtakatifu. Na kama inawekwa ndani ya mtu na Mungu Roho Mtakatifu, maana yake zile tabia za Roho Mtakatifu, kinachoitwa tunda la Roho, zinatakiwa zizaliwe kwa mtu huyo. Kama hizo tabia hazipo, hata kama mtu anatoa unabii na miujiza inatokea, Biblia inatuonya kabisa tusimwamini mtu huyo. Kama inafika mahali mtu tunda la Roho hakuna, hakuna upendo, hakuna uvumilivu, hakuna kiasi, kuna kiburi tu, kuna matukano tu, kuna mtu kujisifia, mtu anahubiri kuhusu pesa na sio utakatifu na Yesu Kristo. Lazima uanze kuweka alama ya kuuliza katika maisha yako ya imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Udumishi wowote wa Mungu unazingatia sana tabia na sio karama. Unazingatia sana tabia na sio karama. Mungu atusaidie sana. Naomba unisikilize sasa, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni wakati tunahitaji sasa kutangaza ukombozi dhidi la wingu kubwa la unabii linaloendelea leo. Lazima watu wakombolewe kisaikolojia, wakombolewe kiroho, wakombolewe kiakili kupitia neno la Mungu la kweli, ili waweze kuepukana na wingu hili la manabii wengi wa uongo. Biblia inatupa mifano mingi sana ya kuwatambua, na watu wengi pasipo kujua wamekamatwa. Hawa ndio vyanzo vya vurugu nyingi tunazozisikia leo. Wapo watu wengi wananena kwa kujikinai na wala hawakutumwa na Mungu. Na kuna manabii wengi wanaojiita manabii leo wanakwenda kwa upepo wa kisayansi, wanaangalia upepo unaendaje, anatangulia kusema siku mbili, alafu yanatokea, kumbe amechunguza nini kitakachotokea. Kuna rais mmoja huko Afrika miaka ya nyuma, yeye alikuwa na television peke yake tu. Kwa hiyo yeye alikuwa na access ya kuyaona mambo yanayotokea huko ulimwenguni. Wakati huo wa mawasiliano kutoka Ulaya kuja Afrika inaweza kuwa na miezi mitatu, miezi minne, ndio unaweza ukajua nini kimetokea kule Ulaya. Kwa hiyo yeye alikuwa anaangalia television, alafu anaona mambo yanayotokea, alafu kwenye mikutano anaanza kusema mambo yatakayotokea, alafu watu wote wakawa wanamwamini mpaka wakamuita nabii. Lakini kumbe alikuwa anatumia teknolojia kuhadaa akili za watu. Na hii imetokea sana katika kizazi cha wingu la manabii wanaoendelea kutokea leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hii karama ambayo tumepewa kama zawadi, ama huduma hii tuliyopewa kama zawadi, imekuwa si zawadi tena leo, imeleta maafa makubwa na maangamizi makubwa, umasikini usiokadirika, nyumba zimeachana, watu wamefukuzana kwa sababu ya karama hii. Na ndiyo maana ni vizuri Biblia inasema tupime unabii kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nitakupa kwa utaratibu, nitakupa manabii wa uongo wakati wa Agano la Kale na manabii wa ukweli. Nitakwambia walitangaza nini na nini na wapi na nini madhara yaliyotokea. Nitakupa katika kile kipindi cha Agano Jipya, nitakupa kile kipindi cha wakati wa kina Elia, nitakupa katika kile kipindi cha karne ya pili mpaka ya 15, na nitakupa manabii waliojitokeza karne ya 20 mpaka hii ya 21. Nitakupa majina yao, wapi walikuwepo, walifanya nini, wakina Tim Jones, wakina David Koresh na wengine wengi, wakina Kibwetere na wengine wengi. Nitakupa ili iwe ushuhuda kwako na hata kinachoendelea leo katika nchi zetu za Afrika na dunia kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, migogoro mikubwa ya kiimani, kiuchumi, chanzo kikubwa leo ni kwa sababu ya unabii wa uongo kuwa mwingi katika ulimwengu tunaoishi. Na wakati mwingine imesababisha watu wakaondoka katika imani kabisa na wakabaki hawana Mungu kabisa, kwa sababu Wameamini maneno yaliyotamkwa na manabii, wakayashika maneno yaliyotamkwa na manabii, na matokeo yake wako katika mazingira magumu. Tunapozungumza Tanzania leo, asilimia kubwa ya wanaoitwa Wakristo wengi hawana imani. Wengi wamehama imani katika Mungu, wameingia imani katika mtu na katika vitu, kwa sababu ya wimbi kubwa la watu wanaosema wanasikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, usiache kufuatilia masomo yetu haya, kwa maana mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri. Nitajitahidi kwa uwezo na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu anisaidie kwenda hatua kwa hatua, nikupe kwa undani na kwa kina. Uamuzi ubakie kwako, uamuzi ubakie kwako, kwa sababu Mungu anakupenda. Ndio maana ananyanyua watu wanaojaribu kusema ukweli ili kuwekwa huru. Lakini ninachokuomba mtumishi wa Mungu, usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare. Hebu tuunge mkono kwa kusubscribe. Kadri tunavyopata subscriber wengi, ndivyo tunavyoweza kuboresha kipindi chetu kikawa kizuri zaidi, lakini pia ndivyo tunavyoweza kuwafikia watu wengi. Mungu wa mbinguni akubariki. Baki umebarikiwa wewe upendwaye na Bwana. Asante kwa kunifuatilia. Ubarikiwe. Amen.